Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu mbalimbali zenye lengo la kukupa maarifa na utambuzi juu ya elimu ya maumbile na tiba kwa ujumla. Karibu katika darasa letu la leo. Kama bado hujasubscribe channel hii, kama ilivyoada, napenda kuwakumbusha kusubscribe hii channel na kubofya alama ya kengele, yani notification, ili uweze kuwa tayari na kujiweka karibu na masomo yetu. Na kama wewe ni mfuatiliaji mpya wa masomo yetu, nikusihi baada ya kusubscribe uingie upande wa video zetu ili uweze kurejea masomo yetu yaliyopita. Karibu kwenye darasa letu la leo. Leo tunakuletea somo lenye kichwa cha habari kinachosema kuwa udi ni muhimu kwako. Kama ilivyoada, ningependa kwanza tufahamu udi ni nini. Udi ni mafusho ya asili yatokanayo na miti, maua na vitu mbalimbali vya asili. Mara nyingi udi huwa na harufu nzuri, ijapokuwa sio udi zote zenye harufu nzuri. Zipo udi zenye harufu yenye kukera pia. Zipo aina kuu tatu za udi: udi wa kijiti, udi wa chenga pamoja na udi wa unga. Katika somo letu la leo tutagusia na kuzungumzia udi wa kijiti au unafahamika pia kwa jina la incense stick kwa lugha ya Kiingereza. Hizo aina nyingine tutazigusia kwenye hatua zinazofuata. Ewe ndugu mfuatiliaji wa masomo yetu, tambua ya kwamba kuchoma udi sio uchawi wala si imani potofu. Tambua ya kwamba unapochoma udi huvuta kheri na viumbe wazuri kutoka kwenye ulimwengu wa siri. Lakini vile vile huvuta nguvu chanya kutoka kwenye asili yako ikiwa utachoma kwa kufuata utaratibu wa siku husika. Naomba utambue kuwa udi unatofautiana nguvu yake kutokana na wakati wa matumizi, mazingira ya matumizi na asili ya mtumiaji husika. Hivyo basi, jambo hili linahitaji elimu na ufafanuzi, na tunakukaribisha kwenye makala yetu hii ili upate elimu ya awali katika kujitambua. Udi wa kijiti au incense stick umekuwa maarufu sana kwenye jamii zetu na hutumiwa sana na matabibu wa asili, jadi na hata matabibu wa kiroho. Udi ni funguo ya vifungo, nuksi na mikosi inayokuandama ikiwa utafuata utaratibu wake. Na leo nitakupa utaratibu wa kutumia udi kujifungua wewe mwenyewe kwa kufanya kama ifuatavyo. Utahitaji kupatikana kwa udi vijiti 63 ambavyo bei yake inategemeana na aina ya udi. Unapaswa kutafuta maji ya mauaridi. Ninapozungumzia maji ya mauaridi, vile vile unaweza kutumia marashi rozi. Ikiwa utapata maji ya mauaridi ambayo yameshafanyiwa kisomo yatakuwa bora zaidi, au ikiwa utapata marashi rozi pia inafaa kuyatumia. Pia unapaswa kupata chumvi ya mawe kiasi cha robo. Nini cha kufanya ili uweze kujisaidia katika kufungua vifungo na kuondosha nuksi na mikosi kwa kupitia udi pamoja na hivyo tulivyovitaja? Kwanza kabisa utatakiwa kuoga, na katika kuoga huku utavunjavunja kijiti kimoja cha udi, weka kwenye maji nusu ndoo kwa ajili ya kuoga. Weka punje tatu za chumvi ya mawe na kiasi kidogo cha maji ya mauaridi. Maji haya utatumia kuoga kila siku kwa muda wa siku 21. Na hakikisha unafanya hivi kwa muda wa siku 21 mfululizo. Utafanya hivi ikiwa unakaribia kulala. Na kama umeoa au kuolewa, hakikisha umeshamaliza kula vyakula vyote kwa usiku huo na umejitakasa mwili wako vizuri. Oga mchanganyiko huu kwenye eneo safi, usiogee chooni. Ni bora hata kutumia beseni kuoga ndani kwako kama umekosa eneo la kuoga nje. Njia ya pili ni njia ya kuchoma. Tumia kijiti kimoja cha udi mara mbili kwa siku, kwa maana asubuhi na usiku. Ni bora zaidi kuanza utaratibu huu usiku kwa siku yako ya kwanza utakayoanza tiba hii. Hakikisha kuwa umeshaoga tayari kama tulivyoelekeza hapo juu, na utakapoamka asubuhi ukiwa umeshajiandaa kwa mihangaiko yako, choma kijiti kimoja cha udi ukiwa kwenye eneo lenye utulivu. Fumba macho yako, shika udi wako, uombe ufunguzi wa mambo yako. Mfano, kujitambua, nguvu chanya ya asili yako, vifungo, mapenzi na ndoa, kuondosha nuksi na mikosi, kujiepusha na mabalaa, kufungua riziki zako, kupendwa kwenye jamii, biashara na mvuto kwa ujumla, pamoja na kinga dhidi ya mabalaa. Ikiwa utatumia utaratibu huu niliyokuelekeza, kwa maana kila siku usiku utavunja kijiti kimoja cha udi, Utachanganya maji ya mauaridi au marashi rozi pamoja na punje ya chumvi ya mawe. Lakini vile vile kila siku utachoma kijiti kimoja cha udi kutwa mara mbili, usiku na asubuhi utakapoamka. Na wakati unachoma asubuhi, utatumia muda huo kunuia na kuomba mambo yako yote ambayo yanakusumbua. Fanya hivi kwa siku 21 mfululizo. Na kusihi na ninakuomba usiache hata kama utaona mabadiliko na mafanikio. Hakikisha unakamilisha siku 21 kamili. Na kama utatamani kuendelea na zoezi hili, wala usisite. Unaruhusiwa kuendelea nalo katika masiku 21 mengine. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu na masomo yetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii, nikukumbushe kusubscribe channel kama bado hujasubscribe channel yetu. Lakini vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo zinapita kwenye video yetu kwa ajili ya ushauri pamoja na msaada mbalimbali katika mambo ya tiba. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.